The reason as why tumekuja hapa guys, it's because of this. Mnaona hapa jana Obinna, mnajua venye kulienda, alirushiwa radi but hakuumia, yuko hapa na yuko salama wa salmini.
By the way, hiyo kitu ya kurushiwa radhi, Levin hukutuonyesha vile huyo mganga alirudi tena mara ya pili, hukutuonyesha ama mimi ndio sikuona nini ilifanyika? Nilikuwa na uoga. Mimi sasa nilikuwa nasema jamani, mtoto wa wenyewe Obinna, sasa tutafanyaje? Huyu mtu si amemaliza. Kumbe Obinna ni kajanja na kajanjauri. Kalijitoa hapo, kalimwekelea kofi yani ya stima. Ushaijiwekelea kofi mpaka ukaona giza. Mganga aliona giza, aliamua a hapa kukaliki, akatoroka.
Umekuwa ukinitafuta, singeweza kufika juu ya hali yangu, lakini Mungu ni mzuri, amenisaidia nimefika leo. Wacha tujue nini inaendelea.
Ing'eyo ni hera nochako chon ka waonge mama. Ing'eyo ni hera nochako chon ka waonge toto. Hey. Maber to onge watema tema nyathi.
Tunaomba siku moja hao watu waweze kukubali na waquit kitu warudishe vitu za wenyewe. Unajua the only thing yenye inaweza fanyika kitu ishe ni wakikubali warudishe vitu za wenyewe, unaona? But sasa ni venye wao wataka kurudisha vitu, lakini bado wanataka kuonyeshana kuwa wao ndio wao. So that's why unaona like
Stori ya vitu kupatikana imeanza kuwa ngumu. Mi naona ya kwamba muende sasa polisi wawasaidie pia kwa njia ingine. Yaani polisi wawachukue tu wawaweke huko ndani. Sasa Obinna atakuwa tu akisema leo mimi naenda kuongeza sali miguu ingine ya tatu. Anaenda huko kwa polisi, yaani anajua mahali pa kuwapata, to make story short. Tuwekwe tu huko tu wote tu tukae huko kwa polisi, ili sasa ni kazi rahisi Obinna nayo pia kwako, vile utakuwa unawafanyia polepole tu ukiwafinya finya mpaka waseme vitu ziko wapi. At least they will be together. Si ndio hivyo? Lakini mkisema tu vitu zirudi, ai, mi sijui.
Na mtoke kwa maombi sana. So unajua nawapenda sana. Yeah.
Obinna, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Chukua, chukua, chukua hii.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Maulana. Bahati basi mimi kuiona siku ya leo. Namshukuru tu tena sana.
Adui zangu hawanipati ng'o, maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu
Nimepata fans wengi basi wakikuja kuniambia basi Obinna huwezi ogopa kupiga mganga kofi. Fanya nini? Ya mimi nitaka nimfunze adabu. Maanake si ati basi akiwa hapa naweza funza adabu kila mtu. Mimi nitaka mfunza kwa adabu na mimi mwenyewe basi nitaka kwenda kumkutanisha basi. Kini ambacho kimenileta hapa. Kini ambacho kimenileta hapa ni moja tu. Nimtaka na msiniulize basi fans, msiniulize mbona mimi nimefanya hivyo. Maanake mimi tangu niwaambia basi mimi ni game changer, basi kasikilize nikakaeni basi mkasikilize na mweke macho, ipe macho kazi. Usiipe mikono na mdomo kazi, ipe macho. Utajionea na utajua basi maana ya game changer kwa wale ambao mnaniulizia. Maanake ni shadi, nilielezea vile ilianza.
Wewe usijali mtoto wetu, sisi hatutasema ya kwamba kwa nini umetoa huyo mwenye umetoa. Wewe ukituambia tunyamaze, sisi tutanyamaza, tukae hapa chini ya mti na mahindi yetu, tukungoje, tukulenge tu polepole. Lakini ile kitu usisahau ni ya kwamba hii mahindi haijazi tumbo vizuri. Sisi Waluhya tunapenda kuku. Sasa ukitaka kutusaidia vizuri, tukae hapa chini ya mti tukingojanga hiyo maneno. Keusa kakuku kamocha. Sijui ndio kenye unafungulia leo ama nini, lakini tuletee kuku sisi tungojenge tukikula ukali na kuku. Hapo hatutapanduka na hatutasema yoyote kwa sababu mdomo itakuwa imejaa. Leta kuku Obinna.
Kenya bila Waluhya hatujui ingekuwa vipi. Kenya bila Waluhya hatujui ingekuwa vipi. Watu wa sarakasi nyingi na vichekesho. Watu
Najua hii kitu itaumiza basi fans wengi, lakini mimi najua kile ambacho nafanya.
Manake mimi ni mtu wa akili. Kabla nifanye kitu mimi hukuwa basi nimepitia. Nimejua basi mwisho hiki kitu ni hivi. Mwanzo wake ukianza hivi basi nitauendeleza hivi. Na ni hivyo.
Alafu
Sio shaka na Ruby. Manake mimi namfahamu mahali alipo. Yeah, namfahamu. Na kile ambacho kimepangwa
It's better It's better tuweke wazi tuambie kitu gani ambacho kinafanya ambacho wanamfanya hadi wanamteka nyara Ruby.
kina wenyewe.
Na Ruby ni sister yake Sally. Mbona ifikie hapo?
Sitaki weka wazi, manake ni mimi nimepanga hizo vitu. Yeah.
Hutaki kuweka wazi.
Manake najua mwisho utakuwaje. Vitu zingine basi tunazifanya basi kuwaita. Basi ukimtaka kumshika kuku, karushe punje za mahindi peko. Ukifuatilia ule mlango ambao umefunga. Hivyo tu. So natumai wengi wao mtaelewa kile ambacho mimi nimemaanisha.
Yaani mimi nilifikiria hii maneno ya Ruby ni mchezo, na kumbe tu ni kitu iko serious. Yaani Shadi yako na ukweli tu ya kwamba anataka kuoa Ruby, na amekaa tu hapo kama mtoto wa mwenye amengoja mama anatoa zile vitu ametoka sokoni aone kama amembebea ka sweet. Amengoja tu yani Obinna acheze hiyo mchezo yake ya Ruby, akimaliza amwagie bibi hwa. Hata yeye mwenyewe anasema ati atungemwaga hizo mahindi ukiletea kwa mlango yangu ili Ruby kaingie ndani ya nyumba. Ruby tu kweli na yani unataka kukula makuku zote kwa nyumba ya wakina Sally. Mimi si support hiyo. Kama Obinna anajua Kenya nafasi, tutaita hii ni mchezo. Yani like Obinna anajaribu tu kuact na nani na Shadi ili Shadi waoane na Ruby wamufanyie kazi zake zenye anafanya, yani kazi yake ikuwe rahisi. Lakini sio ati ni serious serious Shadi anataka kuoa Ruby. Yani wewe hiyo nyumba iko na nini? Ni lazima tu uende uoe kwa hiyo nyumba moja. Kama kweli ni kuoa tu, nataka kuoa bibi mwenye anafaa akuzalie watoto. Sioni kama hiyo ndio nyumba yenye ungeelekea. Na kama ni kitu ya kuact vile Obinna anasema, go on. But kama ni serious, ati huyo ndio mtu mwenye unataka kukaa naye tena, Sally katakuwa kanakucha kwako, kitu ikitokezea kwako, ati ndio kageni.
Juu tulikuwa tushaweka mipango, unajua tulikuwa tunafanya harusi.
Hamna shida, yupo.
Sasa unajua mambo yanachelewa bana. Jana unajua pastor alikuwa ananiulizia vipi, juu tulikuwa tumekuja mara ya kwanza.
Juu wakati. Sio?
Kwa mimi sina vurugu na mtu yeyote. Ila nina vurugu na
Chapo ile ingine, yani mpaka unauliza na wewe ni mama yangu kweli? Alafu akimaliza anakuweka chini, akishapika ukali anaweka hapo before ukule hiyo ukali, anaanza kuongea na wewe. Sasa unajua mimi nakupenda, wewe ni mtoto wangu. Sahii akifanya hivyo hata sasa hasira inaongezeka, unaanza kulia tena. Mimi sichapingi wewe, mi nachapanga hizo tabia zako, kwa sababu tabia nikisema nikikwambia ufanye hivi, tabia sikuambia ufanye hiyo kitu. Sasa ndio nafanyanga na chapa hiyo tabia mpaka ikue na akili.
Dema amevaa white na mapaja ni black.
Mm.
We,
Umekuwa mweupe
mweupe mapaja gani hapo?
uso
Yaani Obinna uko na upendo kweli. Nana ameona ile upendo Obinna ameonyesha Lupita akimfungua hapo kwa neti. Yaani ni kama ule papa amengojea pipi yake afike kanisani, akishafika hivi waseme sasa toa neti. Yaani vile anatoanga polepole akiangalia sura. Akihakikisha yani ni wewe. Kumbe unakuanga msupu kiasi hii. Ndio vile Obinna amefungua Lupita akionyesha. Yaani mapenzi.
uso
Mapaja ni nyeusi.
uso.
ya huyu Lupita huyu.
Sasa huyu ni Lupita ama ni Sara? Ni Lupita.
Lupita. Maanake nimemtoa.
Kufanya.
Okay.
Sababu ambazo zimefanya basi mimi nimndoe kwenye yai. Sitazisema mbele ya kamera, lakini zitakuja kudhihirisha zenyewe.
Anayekula mwili wako na anywaye damu yako anaishi ndani yako, ye hatakufa milele. Yesu wangu, nakuomba, nishibishe na mwilio nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu, nakuomba, nishibishe na mwilio nayo
Kwa yai.
Shipasua. Ipo.
Oh.
Zipo.
Ule mtu, oh.
Watu wengi wanaweza dhani basi.
Sasa alizaliwa kama kifaranga ama ilikuwa?
Yeah, maana alikuwa amekaa siku mingi sana. Lakini yuko sawa.
Sasa ni kama alianguliwa.
So watu wanaweza dhani basi hivi vitu tofauti, si tofauti, zinaingiana kaoni.
Yeah. Naweza shika?
Za shika, haina maana ya kudhuru.
Okay. So guys, I think mnaona yai liko wazi na amekuja na laka sema hivyo.
Zinaingiana.
Then nimwekea Ramsi, nisaidie hiyo kitu nijipanguze nayo.
Bro, unamwaga tu bora.
Obinna, is it true vile wanasema ya kwamba uganga is science? Yaani kumbe wewe umesoma science kweli. Sielewi vile ako kayai katoko kanapepa huko kusichana kukubwa kumekaa hapo hivyo. Yaani aache. Aache tu. Haileti, yani haileti sense yoyote kwangu juu mimi sijui science. Itakuwaje tu kayai katoko hivyo kapepe kusichana kukubwa? Hata afadhali ungeleta kukuku kukubwa, tungesema yes, kuku kukuku ndio kulikuwa huku kusichana, lakini kayai kweli.
So umesema unataka kuokoka. Sasa kama unataka kuokoka, mbona basi usikama hapo na ukweli tu?
Sasa nataka mimi nikuje na ukweli gani?
Sasa kusema ukweli.
Ala, mimi nataka kwanza Shadia niambie mimi nilikosea wapi na yeye.
Wewe usinitaje wewe.
Ah, sasa inafaa uniambie mbona mimi niliwekwa kwa yai.
Usinitaje wewe. Usinitaje.
Nilifanya nini?
Sitaki ujinga wako wewe.
Nilifanya nini?
Nini unania? Sasa huyu anania. Mimi nimemfanyia nini Levis?
Hakuna nchi ngumu kama Kenya. Hakuna mtu sumu kama Ruto. Ameongeza ushuru. Hakuna nchi ngumu kama Kenya. Ameongeza ushuru.
Wewe.
Eh.
Wewe. Wewe. Wewe.
Unaona?
Wewe.
Tafadhali msipigane.
Matusi ambayo unapata huko kwa mitandao juu yako wewe.
Cheki tafadhali.
Tuheshimiane sana.
Wacha vita, wacha vita, wacha vita, wacha vita tafadhali. Wacha vita.
Wachana naye.
Tafadhali.
Badilika, badilika, haina shida.
Tafadhali.
Wewe Peter, kaenda nyumbani. Na usitokaende.
Na wewe umechange?